Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiy al-karim وعلى آله وأصحابه الذين نالوا بصحبته فضائل لا تعد ولا توصى. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Mada ukubwa wa mwezi wa mwandamo sio umeandama jana. Mwezi wa mwandamo unapotoka mkubwa, kuna watu wanasema huu mwezi ni wa jana. Kwa hivyo wale walioanza kufunga ndio wako sahihi, na wale ambao wataanza kesho wamechelewa, hawako sahihi. Sasa jana si uliutizama mwezi wa muandamo, mbona hukuona? Vipi unasema huu mwezi wa muandamo ni wa jana? Unasema uongo, wakati kusema uongo ni dhambi kubwa sana. Wewe umeutizama mwezi wa muandamo jana, hujauona, alafu leo kwa sababu mwezi umeandama mkubwa, unasema huu mwezi ni wa jana, na unasema wale walioanza kufunga ndio wako sahihi, lakini wale watakaoanza kesho wamekosea. Ilitakiwa waanze kufunga jana. Sasa tumsikilize Imamu Muslim. Imamu Muslim ametoa hadithi, akhraja al-Imamu Muslim fi sahihi, ametoa Imamu Muslim hadithi katika sahihi yake, an Abi Bahtari qala kharajna lil'umra falamma nazalna bibatni nakhla tara'ayna alhilala faqala ba'du alqawmi huwa ibnu laylatayn وقال بعض القوم هو ابن ثلاث فلقينا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما فقلنا تراءينا الهلال فقال بعض القوم هو ابن ليلتين وقال بعض القوم هو ابن ثلاث فقال أي ليلة رأيتموه؟ قلنا رأيناه ليلة كذا وكذا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله مده لرؤيا فهو لليلة رأيتموه. رواه الإمام مسلم في صحيحه. حديث صحيح. Hii ni hadithi sahihi. Anasema kutoka kwa Abi Bahtari. Abi Bahtari anasema tulitoka kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya umra. Tuliposhuka eneo la Batni Nakhla, tumeuona mwezi wa mwandamo mkubwa. Basi baadhi ya watu wakasema huu mwezi una mausiku mawili tokea uandame, kwa sababu umeandama mkubwa sana. Baadhi ya watu wengine wakasema huu mwezi una mausiku matatu tokea uandame. Basi tukakutana na mwanachuoni wa maswahaba, tukasema, tukamwambia tuliuona mwezi wa muandamo ni mkubwa sana. Baadhi ya watu wakasema huu mwezi una mausiku mawili tokea uandame, na wengine wakasema huu mwezi una mausiku matatu tokea uandame? Basi Abdullah bin Abbas ambaye ni mwanachuoni wa masahaba akasema, mumeuona huo mwezi wa muandamo usiku gani? Basi tukamwambia tumeuona mwezi wa muandamo usiku kadhaa na kadhaa. Faqala, akasema Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amridhie yeye na baba yake ambaye ni mwanachuoni katika masahaba, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha maddahu lirru'ya. Mtume amesema mkiuona mwezi wa muandamo ni mkubwa, hakika Mwenyezi Mungu ameuandamisha ukiwa ni mkubwa ili muone vizuri. Fahuwa lilailatin raaitumuhu, huo mwezi huo ni wa usiku huo huo ambao mliouona, wala sio wa usiku wa jana, wala hauna mausiku mawili, wala hauna mausiku matatu tokea uandame. Huo ni mwezi wa huo huo usiku mliouona. Mbona mnasema uongo? Jana si mlitizama, mbona hamjauona? Juzi mlitizama hamjauona, alafu mnasema huu mwezi una mausiku mawili tokea uandame. Mbona mnasema uongo? Huo ni mwezi wa usiku ule ule. Kwa hivyo inatakiwa ufunge kwa kuona mwezi, sio mwezi unasema mwezi wa jana huu, na wale waliofunga walioanza kufunga ndio wamepatia, na wale ambao hawajafunga hawajapatia. An Quraibin, tunatoa hadithi ya Quraibi. An Quraibin, kutoka kwa Quraib, anna Umma al-Fadli bint al-Harith ba'athathu ila Muawiyah bisham, qala faqadimtu ash-Shama faqadaytu hajataha wastuhilla alayya Ramadanu wa ana bisham fara'aytu al-hilala lailata al-jum'a. Kuraibu anasema hadithi hii vile vile ni sahihi, ameitoa Imamu Muslim katika sahihi yake. Yeye Imamu Muslim, yeye kitabu chake ambacho amekikatia anwani Sahihu Muslim, hatoi hadithi dhaifu. Hadithi zote alizozikusanya pale ni sahihi kwa 100% hakuna dhaifu. Anasema an Quraib, kutoka kwa Quraib, anasema Quraib anna, hakika Mama Fadhili bint al-Harith alimtuma kuelekea kwa Muawiya Sham. Basi Quraib akasema nikafika Sham nikakidhi haja ya Mama Fadhili, lakini ukaniandamia mwezi wa muandamo na hali ya kuwa mimi niko Sham. Basi nikauona mwezi wa muandamo usiku wa Ijumaa. Thumma qadimtu almadinata fi akhiri shahri, kisha nikaelekea Madinata almunawwara karibia na mwisho wa mwezi. Falaqitu Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, nikakutana na mwanachuoni wa masahaba naye ni Abdullah ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie yeye na baba yake. Wa dhakara alhilala, Abdullah ibn Abbas akataja mambo ya mwezi wa muandamo. Faqala, akasema Abdullah ibn Abbas, mata raaitumul hilala, mwezi wa muandamo mliuona lini? Ulipokuwa huko Sham wewe Quraib, mwezi wa muandamo mliuona lini? Qultu, Quraib akasema nikasema raainahu lailata aljum'a, tuliuona mwezi wa muandamo usiku wa Ijumaa, tukaanza kufunga siku ya Ijumaa. Abdullah ibn Abbas akamwambia Quraib, anta raaitahu, wewe umeuona kwa macho yako huo mwezi, umeuona? Qala naam. Quraib akasema ndio nimeuona. Waraahu nnas, na watu wameuona. Wasamu wasama Muawiya, na watu wote wamefunga, na Muawiya vile vile amefunga. Qala lakinna ra'aynahu fi lailati sabti fala nazalu nasumu hatta nukmila 30 au narahu. Abdullah bin Abbas mwanachuoni wa masahaba akasema, lakini sisi watu wa Madina al-Munawwara tumeuona mwezi wa muandamo usiku wa Jumamosi, tukaanza kufunga siku ya Jumamosi. Unaona watu hapa kipindi cha masahaba bado wako hai, walioishi na Mtume wametofautiana kufunga. Watu wa Shamu wameanza kufunga siku ya Ijumaa na watu wa Madina wameanza kufunga siku ya Jumamosi. Sasa wewe unatuambia tufunge siku dunia nzima, tufunge siku moja. Hawa ni masahaba wameishi na Mtume, wamemsikia, wametofautiana kufunga. Watu wa Shamu wameanza kufunga siku ya Ijumaa na watu wa Madina al-Munawwara wameanza kufunga siku ya Jumamosi. Kuraibu akamwambia Abdullah ibn Abbas, awala taktafi biruyati Muawiyata wa siyami? Je, wewe Abdullah ibn Abbas hutosheki na maono ya Muawiya ambaye ameuona mwezi wa muandamo na funga yake? Kwa maana je, Muawiya akikupa habari Sham, Muawiya akitoa habari kwamba mwezi umeonekana usiku wa Ijumaa, je, mtafunga nyinyi watu wa Madina kwa kuwafuata watu wa Shamu mkaanza na wao kufunga siku ya Ijumaa? Abdullah bin Abbas mwanachuoni amesema la, hatutosheki, sitosheki na maono ya mwezi wa muandamo wa Muawiya na funga yake mpaka uandame hapa Madina al-Munawwara. Hata kama ningelipewa habari, huyu mwanachuoni masahaba huyu ni kigogo, tena ni kigogo, ameombewa dua na Mtume, anasema hata kama nitapewa habari na watu wa Sham kwamba mwezi umeonekana usiku wa Ijumaa na hapa Madina sisi hatujauona, siwezi nikafunga na siwezi nikawaamrisha waumini wafunge siku ya Ijumaa wakati hapa Madina al-Munawwara hatujauona mwezi. Hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nasuma biruyatihi wa an nuftira biruyatihi. Hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufunge kwa kuona mwezi kwa macho yetu, wa nuftira, na tufungue kwa kuona mwezi kwa macho yetu. Na mwezi hautizami kwa darubini, uone kwa macho. Inatakiwa muone, muutizame mwezi kwa macho. Kwa hivyo kuna watu wengine wameanza Jumatatu kufunga, lakini sisi tumeanza kufunga siku ya Jumanne. Waliokuwa sawa hawa ni hawa walioanza kufunga Jumanne, ama walioanza kufunga Jumatatu wamekosea kufunga kwa sababu mwezi haujaandama Tanzania na haujaandama katika hapa Tanzania bara katika mkoa wowote, na mwezi haujaandama Tanzania visiwani huko Zanzibar, haujaandama katika mkoa wowote katika Zanzibar. Sasa wewe umefunga Jumatatu kwa mwezi ulioandama huko mbali ya nchi yako, umekosea. Sikiliza Imamu Nawawi anavyokuambia, babun, anakuambia Imamu Nawawi anaisherehesha hadithi ya Kuraibu. Imamu Nawawi anasema babun bayan, mlango unaobainisha na kutafsiri anna likulli baladin ru'yatahu, kwamba hakika kila mji una maono yao ya mwezi wa muandamo. Yani kila mji watizame mwezi wa muandamo, wakiuona wafunge, na kama hawajauona wasifunge. Ikiwa mwezi umetoka katika mji wa mbali, mji uliokuwa mbali na mji wanaoishi. Kama mwezi umeandama mbali na mji ambao unaoishi wewe, si ruhusa kufunga, si ruhusa kufunga kwa kuufuata ule mji ambao uko mbali na mji unaoishi nao. Hata kama huo mji ambao wameuona mwezi watakupa habari kama mwezi umeonekana huku, usifunge. Hivyo ndio sheria ya Kiislamu, dini ya Kiislamu ilivyokuja hivyo. Wanahum, na hakika wao, idha raau lhilala bibaladin la yathbutu hukmuhu lima bauda anhum, na hakika wao watakapouona mwezi wa muandamo katika mji, la yathbutu hukmuhu, haitothibiti hukumu yake, lima bauda anhum, kwa ile miji ambayo iko mbali na ule mji ambao umeonekana mwezi. Hata kama huu mji ambao umeonekana mwezi, watawapa habari kwamba mwezi umeonekana huku, wasifunge. Hawa wanaoishi katika miji iliyokuwa mbali na ule mji ambao umeonekana mwezi, haitakiwi wafunge, haitakiwi wafunge. Na wakifunga wamekosea, wamekosea, wanashinda na njaa bure na wanashinda na kiu bure, hawapati thawabu yoyote. Kwanza mwezi hajautangaza mufti, mufti haujautangaza. Mbona unafunga hata mwezi haujatangazwa na mufti? Wewe unasema unafuata Saudi Arabia. Saudi Arabia, nikwambie, Saudi Arabia yenyewe wanafuata madhehebu ya Shafi'i katika muandamo wa mwezi. Saudi Arabia hawafati nchi yoyote inayoanza kuonekana mwezi. Kuna safari mwezi umeonekana Jordan. Jordan wakatoa habari Saudi Arabia, mwezi umeonekana Jordan. Mufti wa Saudi Arabia akawakataza Wasuudi wasifunge kwa kufuata Jordan. Tena kuna safari moja miaka iliyopita mwezi umeandama Yemen kabla ya Saudi Arabia. Yemen wanapakana mipaka mimoja. Yemen wakatoa habari, mufti wa Saudi Arabia kwa sababu anafuata madhehebu ya Shafi'i katika muandamo wa mwezi, aliwakataza kabisa Wasuudi wasifunge kwa kufuata mwezi ulioandama Yemen mpaka uonekane kwao. Sasa wewe unasema unafuata Saudi Arabia, wakati Saudi Arabia wanafuata madhehebu ya Shafi'i, hawafati sehemu inayoanza kuandama mwezi, na unasema eti unafuata Saudi Arabia. Wewe uko nje ya andiko kabisa. Wewe unasema unafuata Saudi Arabia, uko nje ya andiko. Kwa sababu Saudi Arabia wanafuata kama Tanzania, wao mpaka wauone katika nchi yao ndio wafunge. Sisi haturuhusiwi kufunga hata kama umeandama Kenya. Kenya si tunapakana mipaka mimoja. Katika sheria ya Kiislamu, ya dini ya Kiislamu, tumekatazwa tusifunge unapoandama Kenya, hata kama Wakenya watatupa habari kwamba mwezi umeonekana Kenya. Katika sheria na andiko la vitabu vitakatifu vya dini linakataza tusifunge unapoandama Kenya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.